Kufa na njaa baba yangu, hamna chakula na watoto wangu huko huko, yani hamna chakula baba yangu. Nisaidie kabisa, nisaidie, tunaomba msaada jamani. Nitakula nini? Chakula zimekauka.
Ni vilio, simanzi na majonzi kwa wakazi wa wilaya ya Kishapu ambapo mvua kubwa iliyoambatana na upepo imeharibu mazao yao yote mashambani na kusababisha kaya 136 kukosa chakula. Ekari 560 za mazao mbalimbali ya chakula na biashara ya wakazi wa kitongoji cha Mwasangondi, kata ya Bupigi katika halmashauri ya Kishapu mkoani Shinyanga zimeharibiwa na mvua ya mawe iliyoambatana na upepo mkali na kusababisha kaya 136 kukosa chakula. Bi Aisha Nasoro na Kasimu Mahona ni waanga wa maafa hayo, na hapa wanaeleza hali na athari zilizowakumba.
Mpaka saa 1 mvua ilinyesha kubwa sana, ilikuwa na upepo kwa sana. Mashamba yaliyoharibiwa ni mashamba ya mahindi, mtama, karanga, njugumawe, choroko, alizeti na mazao mengine kwa ujumla. Mvua hii imeathiri kwa kiasi kikubwa sana.
Naomba serikali iniangalie kwa macho mawili, inisaidie sana. Nalia, nina watoto na wanasoma shule, lakini chakula hamna. Mashamba yangu niliyotegemea kwamba haya yatanifaidiki, lakini hakuna lolote.
Rubeni Johni ni diwani wa kata ya Bupigi, anaeleza athari zilizotokana na mvua hiyo, huku mkuu wa wilaya ya Kishapu Joseph Mkude anasema serikali inafanyia tathmini swala hilo ili iweze kuwasaidia msaada wa haraka wa anga wa mvua hiyo na janga hilo. Nikiripoti kutoka hapa eneo la tukio ambapo wananchi wameangua vilio na machozi watoka kutokana na mvua kubwa iliyoambatana na upepo kuharibu mazao yao yote. Mimi ni Mr. Mjuzaji Billy Daima na hii ni Mandai TV.